Niaje guys? Ah, nimekuja tuongelea ka story fulani. Ya wase wanasema anapewa hizi manyumba za affordable housing. Swali yangu inakujia. Ni sawa nyumba zinapeanwa. Lakini niko na maswali tano sipati answers. Naweza taka mnisaidie. Swali ya kwanza, nani landlord wa hizo nyumba? Nani mwenye anaona hizo nyumba? Sababu hakuna, haiwezi sema kitu ni ya serikali. Hakuna kitu inaitwa serikali, kuna mwenye nyumba. Aya, swali ya pili ni ukichukua hiyo nyumba, kuna mahali mnaandikania kama agreement ama kunaenda aje? Baada ya hiyo, kuna swali ya tatu niko nayo. Hii nyumba ukapatiwa, uambiwe ulipe 30 years, alafu after 25 years ushindwe na kulipa, utarudi kuenda aje? Utanyang'anywa hiyo nyumba ama kutaenda aje? Aya, alafu kitu ingine ya mwisho, hizi nyumba inasemekana ni Ruto anajengesha na ni sawa, lakini swali ni kuwa 30 years obvious hatakuwa kwa madaraka, hatakuwa kwa madaraka. Ni nani huyo mwenye atakuja baadaye akuja manage hizo nyumba? Na mwenye atakuja next akiweza kuja fukuze hawa watu, kutarudi kuende aje? 'Cause kuna maswali mingi najiuliza sana, ni venye sijapata answers. Nisaidieni kujua. Hakuna design mtu anaweza kuja akupee nyumba bure ati ulipange kila mwezi ati baadaye ukimaliza kulipa utapatiwa. Hiyo ni uongo. Haya, kitu ingine, hii agreement mnaandikania kwa wakili ama mnaandikania kukuwa na witnesses ama kutaenda aje? Na hizi nyumba mwenye atazichukua anza kuzimanage, story ya sewage, story ya kulipia maji, story ya kulipia security, story ya kulipia takataka, hii ina maintainiwa na nani? Na nani atakuwa anaokota hizo pesa zake? Hebu nisaidieni kuzijibu hizo maswali, sababu unaona hapa hii kastori venye inaendelea, kuna watu kitawaramba. Sababu how come utaniambiaje ati nilipe nyumba for 30 years na nikiweza lipa for 28 years nishindwe na kulipa, eh? Nikilipa for 28 years alafu tena nishindwe na kulipa, pesa yangu itarudi nirudishiwe ama kutarudi kuendaje? Hebu nisaidieni kujua hapo.